Anauliza muulizaji, je, mtoto ikiwa amezaliwa katika nchi ya Zanzibar inafaa kumchinjia mnyama wake wa aqiqa au nasika katika mkoa mwingine kama vile Mwanza, au ni lazima kumchinjia pale alipozaliwa? Aljawab, annasikatu au alaqiqatu thabatat bisunnati an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuchinja nasika au aqiqa imethibiti katika sunna ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na imehimizwa sana kuondosha rehani hiyo au dhamana hiyo kwa alikuwa anapata uwezo. Lidhakari au lilghulami shatani, kwa mtoto wa kiume kuchinjiwa mbuzi wawili, waliljariyati shatun, na wa kike kuchinjiwa mbuzi mmoja. Wala yalzamu an yakuna makanu dhabhi nafsa almakani alladhi wulida fihi alwaladu au atiflu, na wala hailazimiki kwamba sehemu ya kuchinjia mnyama yule iwe ni sehemu ile ile aliyozaliwa yule mtoto, bali inajuzu kufanya katika sehemu nyingine yoyote, kwa sababu lengo kubwa ni kufanya vile kwa nia ya kwamba Allah mtukufu ampe nusra na kumhifadhi yule mtoto na kumpa salama na kumtunza na kila shari na kila uadui, na hiyo inakuwa ni sadaka kwake kwa tolewa na mzazi wake ili kuokolewa mtoto huyo na dhiki za dunia na akhira. Kwa hivyo ikifanyika sehemu nyingine yoyote ambapo hasa wapo wale wazazi ni vizuri zaidi, na lengo kubwa ni kwamba pia watu wakusanyike, pia watu wa karibu mathalan, na watu wenye hali ya ufakiri, masikini, majirani, jamaa wa karibu, kuweza kushuhudia ile neema ya mtoto na kufurahia neema ile na kumwombea dua yule ambaye amejaliwa na kuruzukiwa mtoto huyo. Kwa hivyo ikifanyika pahala ambapo wapo hao wazazi ni aula zaidi. Ama ikiwa imeshindikana kwa dharura mbalimbali, inajuzu kufanya sehemu nyingine, lakini kwa sharti kwamba hiyo makusudio ni ile ile ibada ya aqiqa kwa ajili ya mtoto yule, na utaratibu wake ni ule ule katika kuchinjwa mnyama huyo na katika kufanyiwa makusudio au manuizo ya kwamba apate hayo tuliyozungumza katika jawabu hii. Wallahu ta'ala a'lam.